Instagram inapenda kumuita the queen of clapbacks, as in ukitupia comment kwenye IG ya Lulu na ni comment ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuwa imemgusa either positive or negative, basi utapata reply, na reply ambayo utaipata miongoni mwa replies ambazo utaziona zina trend wiki hiyo via Instagram kwenye zile celebrity reply Instagram accounts. Kuna accounts tofauti tofauti ambazo huwa wana screenshot yale majibu ya celebrities pamoja na fans ambao wanakuwa wamewaandikia, na sometimes inakuwa ni zile reply ambazo zinafurahisha zaidi, zinachekesha, au sometimes ni reply za drama. This time kutoka kwa Elizabeth Michael, unaweza kumuita Lulu, na amempost of course mtoto wake weekend hii, na pamekuwa na comments kibao. Umeona zaidi ya comments 1000 kwenye IG yake, na miongoni mwa comments ambayo imetokea kutrend na kugusa watu wengi ni pale ambapo shabiki mmoja alimwandikia range za Hamisa zinakutoa roho, imebidi umposti mtoto. Kizingatia kwamba sio mara nyingi sana Lulu anamposti mtoto wake. Lulu sio shabiki wa kuposti sana mambo ya familia yake, huwa Instagram yake anashare asilimia ndogo sana ya personal life yake. Sometimes huwa anaweka tu kazi zake, matangazo, anapochaguliwa kuwa balozi, biashara zake na maisha yake mengine nje kabisa na familia yake. Well, baada ya kuandikiwa range za Hamisa zinakutoa roho, imebidi uposti mtoto, Lulu akarudi na kumjibu, wanapenda kujipa umuhimu hao, wanahisi kila mtu ni fan wa mabati. Akaandika kenge, wengine sehemu za kutugugo ni ardhi huko, wanaweza kufa, tumenunua mpaka wanapolala. Alafu kama design hivi, ile neno ambalo linatumika kama mtu anataka kutukana lakini hataki kuandika hilo tusi, alafu akaandika hebu wantolee janaba siku kama ya leo. So basically anachokizungumzia Lulu hapa ni kwamba kuna watu ambao wanapenda kujipa umuhimu sana, alafu wanahisi kila mtu ni shabiki wa mabati, as in wanahisi kila mtu ni fan wa mabati, akimaanisha gari, as in sio kila mtu ni shabiki wa magari. Wengine sehemu za kutu Google ni ardhi huko, akimaanisha kwamba ukitaka kunijua mimi zaidi kaangalie kwenye database ya ardhi hapa Tanzania, utajua na miliki ardhi wapi, kiasi gani na issue zingine kama hizo. So Lulu inaonekana kama anathamini zaidi ardhi kuliko magari kutokana na hii kauli yake wanapenda kujipa umuhimu, wanahisi kila mtu ni shabiki wa mabati. Clap back kutoka kwa Elizabeth Michael. Hamisa atajibu nini? Stay tuned.